Tuna 1984. Kwa maslaha ya fakiri tutachukua bei gani? Haddul adna, tutachukua bei ya chini kabisa, ili mtu asijekawa ana pesa zinazotosha kutoa zaka akashindwa kutoa. Kwa hiyo tuchukue 1605, 1605 si ndio gramu moja hiyo, mara 672.
672, 672,
Pigie Sheikh Muhidini. 1605 mara 672 unapata ngapi? 1605 mara 672
1,000,078, 1,000,000, 1,000,000,
100,000. Mwingine kapata ngapi? Milioni moja moja.
1,000,078 na hamsini na
78,000, 78
Milioni moja, 1,078,000.
78,000,
Turudie tena kwa sababu
mia tano
78,560
ndio sheria jambo nataka tupitishe hapa, tumkabidhi Sheikh Almas mikoba yake. Twasema hivi kwa bei ya leo, na hii kila mtu anapotaka kutoa zaka lazima kwanza uhakiki bei ya leo ni shilingi ngapi. Na hata ukienda pale benki utakuta kuna ubao na una rangi nyekundu nyekundu. Sheura anafahamu sana, anaingia sana kule na ana wajukuu zake pengine. Kuna ubao pale umewekwa $1 shilingi ngapi, kitu fulani shilingi ngapi, kitu fulani. Kwa hiyo unauliza tu leo fedha ni shilingi ngapi kwa bei ya leo, wanakupa. Au hata unaingia tu kwenye simu na Google, sawa, 1 gram of silver au gramu moja ya silver ni shilingi ngapi, gramu moja ya fedha ni shilingi ngapi? Utapata kuna masoko kwenye mitandao. Kwa hiyo tukichukua 1600 tunapata 1,078,000.
na 560,
na 560.
Haya, tuchukue labda gramu moja ni 2000,
1,560.
1,078,560. Haya, tuchukue gramu moja ni shilingi 2000. Piga 2000 mara 672. 2000 mara 672 ni ngapi?
1,344,000,
1,300,000. Kwa hiyo ala kulli hali bado haijafika milioni 2, hata milioni 1.5 bado haijafika.
44,000.
Je, kuna watu matajiri hapa lakini hawatoi zaka? Si wengi jamani. Kuna watu matajiri lakini hawatoi zaka. Kwa hiyo jamani, nisabu ndio hiyo. Na twazingatia mwaka, tukisema mwaka twazingatia mwaka ambao ni kamaria, sio shamsia, mwaka wa mwezi. Kama leo ni mwaka mpya, leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 1445. Sasa kuanzia leo mimi nimemiliki 1,100,000, nikatia kwenye mtaji wangu, nikazungusha mpaka tarehe 1 kama ya leo 1446, najikuta na milioni 3 na milioni 2 na milioni 7. Je, ile nisab imeshuka au imepungua?
Imepanda.
Imepanda. Kwa hiyo wafaa utoe au usitoe? Mwaka ukishapita nafanya hesabu zangu, hesabu zote ambazo ninazo mfukoni na ambazo ni mali lakini zipo kwenye makopo ya cowboy, si ni mali au ni mali pia naona watuqawwam urudhu tijara, si tunasoma hivyo, vitatiwa thamani vyombo vya biashara. Kwa hiyo nikishatia thamani nakuta pesa ambazo ninazo mkononi zinaanza 1,000,000 na hiyo 78. Wakati huo utauliza wewe, kwa sababu hili ni jukumu la mamlaka ambayo ipo. Shekhe atanifuata tu, shekhe wa kata au yoyote ambaye amemtuma aje katika kamati yake, bwana ehe, niambie hili linakuuliza hili. Wewe ukipiga tu na macho pale dukani wewe, ndoo kuna ndoo 20 za mafuta safi, ndoo moja shilingi ngapi?
80 mara 20, kuna magunia matatu pale ya mchele. Shehe, usinitanie, nipe zaka. Kwa hiyo ala kulli hali, ndugu zangu, jambo liko hivi, na kinachotatiza ni hii niswabu, lakini huku mbele kote kuna sharti, kuna nakdi, nani atachukua kuanzia nani, lakini cha msingi ni haya makadirio ya pesa. Haya ndiyo kuna mkanganyiko mkubwa sana, na ndiyo maana tumetoa hivi, kwa maana hivi ni vitabu ambavyo ni mu'tamad. Hiki chaitwa Al-Mu'tamad fil Fiqh Shafi cha Dr.